Ni pigo kwa kweli, tumempoteza nguli kwenye tasnia yetu ya habari. Charles Hilary amehudumu kwenye tasnia hii kwa muda mrefu. Mimi nilianza kumsikia kabla hata ya kukutana naye, lakini kadri miaka ilivyokwenda nikabahatika kukutana naye, na mara nyingi ukikutana naye atakueleza kama unafanya vizuri, alikuwa muwazi, atakwambia, na kama kuna mahali unakosea, na hasa kama unabananga lugha atakwambia. Alikuwa hapendi mtu anayetangaza kuchanganya lugha Kiingereza na Kiswahili. Kwa hiyo alikuwa muumini wa Kiswahili fasaha, usanifu. Alikuwa hapendi waandishi wa habari tuchanganye lugha. Kwa hiyo kuna vitu vingi tulikuwa tunajifunza, lakini namna ambavyo yeye anatangaza, ucheshi wake, lakini pia ushirikiano wake, kwangu mimi ni darasa tosha. Nilipenda pia ambavyo ametumikia hapa nyumbani, baadaye akaenda nje ya nchi, aliendelea kuwa bora vile vile, na niseme tu pengine labda alikuwa bora zaidi kwa sababu kule alienda kupata experience ya tofauti ama ujuzi na uzoefu wa tofauti, na alivyorudi hapa nchini, pamoja kwamba umri ulikuwa umekwenda, lakini alihimili bado kufanya kazi hii ambayo wengi wetu tulikuja kumuona akiwa Azamtv pale, kwa maana ya UTV akitangaza taarifa ya habari. Lakini baadaye akajaliwa kupata uteuzi ambayo kwangu mimi pia ilikuwa ni faraja tosha, lakini pia ni funzo pia kwamba nidhamu kazini, heshima, bidii pia na uaminifu vinaweza vikakuweka mahali pazuri hata kama umri umesogea. Kwa hiyo amebaki kuwa mwalimu, ametuachia funzo kubwa, lakini pia niseme tu kwamba tunawajibika kujifunza kwa yale mazuri ambayo mwenzetu Charles ameyafanya hapa duniani, na tuendelee kumuombea apate pumziko la amani. Asante.